Hebu kaa hapo, alishachukua kila kitu. Kaa tu hapo.
Nachelewa.
Nachelewa. Kaa tu hapo.
Kuja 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 hivyo vile uko.
Unaona? Unaona? Alafu
Ngoja ngoja first.
si, kamka pole pole.
Wa
Wawili waraka, wawili waraka, wawili waraka,
Ladies and gentlemen, boys and girls, men and women, welcome back to
The Beringa Podcast.
Beringa Podcast.
Tuende sana man. MJ.
It's been a long week.
Bina kaa wiki hivi, si ndio?
Imekuwa a week kwa fiti.
Umekuaje lakini? Aha.
Mafans wangu wa Arsenali ndo kuna venye niliwafanyia ile kitu. Lakini msijali, still got you.
Still got them.
Man, nikiwaambia mwekelee kichwa, nyie ekeleeni kichwa. Msiwe na pressure.
Oh, by the way, hiyo game tulidraw ya Liverpool na Man U, eh.
Game tulidraw. Walikuwa tupigwe.
Ah, walibebwa bro.
Kichapo ni ile ile.
Walibebwa.
Bro, Liverpool inakuanga dawa ya Man U. Hivyo ndo iko, hivyo ndo iko.
Okay, the rivalry has been there. So I won't disagree with that because ametupiga tena si mara moja ama mbili.
Wametupiga mara mingi. So next time nikiwaambia mweke kichwa, weka kichwa hata.
Wekelea kichwa.
Do not ask questions.
So manze, today's episode is sponsored by Brina Solutions. Let me tell you a little bit about Brina Solutions. Brina Solutions is a marketing agency yenye ina deal na product activation, training, team building, bado ina deal na content creation for brands, digital marketing, social media marketing. So I'll pin the contacts kwa description so that you can know more. I'll nitaweka Instagram page yao. Yeah, and you get to know more about Brina Solutions. It's a very it is a it, it comes in handy ikifika ni time ya kama if you have a business, no matter how big or small, if you have a business when you start up, it's a very important tool ikifika ni time ya kufanya marketing. So guys, stick around and check out Brina Solutions. MJ, how's your week been?
Aye.
Kuna a lot of events zimehappen.
Wiki imekuwa fiti. Siwezi complain. Siwezi
Me I have a lot to complain about, bro.
complain nini, man?
Kwanza first of all, kuna huyu kwanza sipendi ku dive into politics, but kuna vitu zingine is just inevitable.
Kama
Ka huyu jamaa, kuna jamaa anaitwa, sitaki nimtaje, bwana, naweza kuwa kwa Subaru bwana.
sasa bwana unaogopa? Kwani ni wewe wa kwanza?
There's a certain politician,
You'll not be the first one, you'll not be the last one. Sema hiyo jina bana. Tutakutafuta.
buda huyo jamaa ni mlethal. Ni mlethal.
We look for you.
Ah, we na utajua jina.
Tutaenda maandamano na wewe, tutaenda maandamano juu yako bro, tutabeba poster hii. Release.
Buda unajua sasa unaongea. Nyi mtakuwa mnajua mahali mko, mimi sitakuwa najua.
Release man. Hata mimi na Anu man, tuende kijana.
Sitakuwa najua mahali niko hiyo time. But anyway, he made a very unworthy, naweza sema unworthy remarks. Because alikuwa anasema ati, alikuwa anaambia Wakenya wale wanasema like the president must go, ati aliwatusi, like aliwatusi.
An insult.
I think tutaweka hiyo clip hapa. Tutaweka hiyo clip na mtaiona. Like alitusi Wakenya na mbele ya president. When you talk about leaders being respectful, this is what we talk about.
Respectful.
Like kuwa respect, wacha imeingia into their feelings that Wakenya wamejam mpaka they are getting offended, they are feeling attacked.
Wanakuwa emotional. Wanakuwa emotional. They think like they deserve being where they are. Like they are right kuwa pali wako.
Yes. Inawachoma sana wa design manze, hiyo matusi alitoa siwezi sema hapa kwa podcast manze. It's something very heavy, but nitawekea video just for reference. So huyo jamaa, hii wiki yeye ndo ameniharibia wiki, mtu wa kwanza.
Usijali man. We have like how many years now? Two. Must go man, must go.
Zitakuwa ndefu.
Arap Katenga and the team must go man. Na si kwa ubaya.
Yeah, some things, vitu zingine ni zishughulikiwe mapema, asubuhi na mapema bro.
We are tired man.
Mi nilisema nitakuwa polling station by 3:30 in the morning.
Na si joke.
Kutimiza must go.
Mi personally sijai vote because I've been feeling like politics like it's just a game, man.
Ni game tu, wanachezea watu, man.
Wataika ule mse wanataka and such, but sahi man, mi naamini kura yako ndio sauti yako, bro.
Ah, sahi hata nikwambie wenye wataiba, man, itabidi tu waibe tu, like hata kama ni kuiba kuna venye tu haitaambatana na like the though najua they have done it not once, but raundi inaenda kuwa ngumu.
Not once, not twice, bro. It's always been
Raundi meant hivi mnahesabu hivi hivi hivi, hiyo hapana, hiyo all we have is a phone.
round itakuwa ngumu. Tunahesabu, tunahesabu, man. Ai, manze.
All we have is a phone and a camera. Hiyo hapana bana, hiyo imeharibika, hiyo weka kando.
Manze. Alafu kitu ingine, umesikia sahii suicide Kenya it's not a crime.
Hatuhesabii kura mbaya. A crime.
Suicide attempt, it's not a crime, yeah. So hii ni kuencourage nini, bro?
So ngoja, crime ni suicide. I mean,
The attempt itself. Sa unajua suicide is a crime in most nations.
the attempt itself is not a crime. Suicide is a crime. So ukisha commit suicide ndo tunaku accuse like
Like saa unajua saa uta accuse nani, msee ashaenda.
si
But saa hiyo attempt ushikwe kabako, my G.
unaachiliwa like wewe buda wewe enda jaribu mambo yako tena.
Sahii unaachiliwa. Before nenda jaribu mambo yako tena.
First attempt imefail.
Before ilikuwa noma. So hiyo ni kuencourage nini? Sahii mavijana hawana mboka. Unaelewa?
Unaona, well, me as per my view, well, si ati najaribu kusema inaitwaje, suicide ni poa, but unajua mse amejaribu ku attempt suicide ikafail, huyo ni mse akuwa anataka ku commit suicide.
Unadai haifailingi?
Si mtu anataka kujimada huwa ifail? It doesn't.
How?
It doesn't. Mtu anataka kujimada, ya kwanza kitu anafanyaga anawapeaga warning. Ukipata msee ati anataka kujinyonga, zii, anajua vizuri unakaa, tuseme anataka kujinyonga kijani, si ndio?
Oh, zile mabarua fulani wanaandikanga ama?
Anajua vizuri unakaa, ndo anaweka kamba, una get, ndio ufanye nini, ufike umtoe hapo.
Okay.
Yani anaifanya mtu anataka kujimada huwezi mpata.
Yeah.
Wewe ukitaka kujimada saa hii
Inatakanga ikuwe sick. No, it's okay, it's fine. We are just saying hypothetically.
ukitaka kujimada uamue tu mimi nataka kujimada.
Lazima
I know you know buildings zenye zinafika over 15th floor. Utaambia mtu ati naenda huko, unaenda tu unafika juu.
nyingi nyingi hizi.
Spay mtu example akajaribu, lakini najaribu tu kusema whoever wants to kill themselves huwa wapatikani ati mtu anataka ku rescue ndo huwa anapatikana akiamua anataka kujimada, which is, it's not good either way, it's not good.
Yeah. But the fact that unajua as I was saying, vijana wengi hawana mboka. That's one. Two, hii kukosa kazi na life kukua hard ime shoot the rates za suicide. Unaona? Na mostly na attacking men because men don't talk. We don't share.
Yeah, unakufa kisoja man.
Unaona? So watu wangapi watakufa kisoja, bro? Akijua hata ikifail bado niko na chance ya kurudia, siwezi fungwa mahali ati nini.
Bado atarudia, kuna chance, kuna chance.
Unaelewa? So in my opinion, hiyo story jo mazee imenibombaya. Imenibombaya.
Well, in my opinion, mi kitu naweza sema ni waiweke illegal, waiweke legal, haita change kitu yoyote. Tunaweza ambia vijana hapo nje ni men, kikuzidi, everyone has that one friend.
Manze, bonga bonga jo.
Everyone has that one friend. Ama hata kama huna huyo friend, manzee, we kuja tu IG yangu nichapie, tutakaa pahali pige story, tuchekelee shida zako, alafu utajua wenye
Manze. Like all you need is to forget for some time zile issue uko nazo.
for some time ukifigure out
That hiyo siku inapita. Unaona? Hiyo siku inapita.
kama zinaenda,
Manze, hii hardship haikuangi forever.
si forever.
Ni kama tu kicheko, hatuwezi cheka the whole time.
Huwezi cheka hata huwezi smile for like 10 minutes, utachoka. So ni time tu, kila kitu inapita, kila kitu inapita.
Utachoka. Yeah. Manze, kila kitu inapita.
Na one thing you people out there should know is everything shall pass, everything shall pass. So hiyo time uko hapo unapitia hardship, weka ukijua it shall pass. Time uko hapo unajibamba, ka ukijua it shall pass.
Bado ikuwe good moment ama bad moment.
Ndio life, ndio venye life iko, ni balance.
If you had to choose, bado utaboeka tu nayo.
If you are given everything kwa hii dunia, kuna watu utapoteza, kuna watu utagain cause of vitu uko nazo.
Utachoka, utachoka.
So like everything imepangwa vizuri, so just songa nayo tu. It's never easy, it has never been easy.
Nasonga na kujimada si solution.
Na kujimada si solution. Manze, it's crazy.
Kama mimi, well, I also used to have suicidal thoughts. Mi nimekuwa na suicidal thoughts 2000 times, man.
Manze, but it's not worth it.
And kuna, well, one or two moments unashare na msee and unadhani anacheka, unashare na msee, msee anacheka, unadhani anakucheka, then anakwambia shida yake, unagundua manze wewe una shida, una shida, unaona.
Hauna shida. Hauna shida, man.
So ukiwa hapo nje unaenda kulemea, wewe tutafute, we'll laugh at you seriously, alafu tukwambie either an experience we have or we had, ama tukupe example ya experience ya msee na yenyewe utaona labda yako ni shida, yes, lakini slightly lighter than, ama utaisolve in a way or another, una get?
Manze, walai. Yes. Yako it's slightly lighter than manze.
Yeah, so kujimada si solution, hata tuwekewe illegal. Si kitu tulikuwa tunataka tuwekewe legal, wamekataa kutuwekea, wanaweka vitu za ujinga illegal. Ni mafala. Watu wamekaa huko.
Unataka hiyo ni nini naweka ile the green matter, the green matter.
Siwezi sema. Kuna ngoma nimesikia Scar Mkadinali akisema pedi mkubwa Kenya huitagwa.
Shh. Boy wangu fulani ubeba shh.
Sasa sai hiyo kitu tunataka mlegalize pia.
Deadly.
Hizo zingine ni ujinga mnatufanyia hapo nje.
Manze, by the way, hii gava ina fumble vitu mob sana na I can't wait, man. I can't wait to atoe because this is some crap, man.
Yeah.
Anyway, tusonge kwa hii story ingine ya still on the case of depression and stuff. Kuna hii couple fulani yenye kuna dem alikuwa na attack, sijui kama umeona hiyo video. Kuna dem alikuwa ana attack, I think ni husband yake ama boyfriend, I don't know, I'm not so sure, but niko sure ni partners. Unaona? So dem alikuwa na visu mbili, so boy alikuwa anajishield na cushion. Na utake kujua huyu boy alikuwa na deal na psycho, ameweka mpaka CCTV kejani. We niambie, what are the odds? Mi naweza weka CCTV but nje ya keja.
Kwa mlango huko, kwa gate, nini nini, kejani.
Si need CCTV kwa nini unless mi ni big wig mwenye najua familia yangu inaweza kuwa at threat anytime. But wewe unajua huyu msee anaishi na psychopath, ameweka CCTV very strategic, akijua anything inaweza go down.
Akijua ni
Sasa dem ako anamwambia nataka unimade, nataka unimade nini
na ameshika visu mbili.
Na huyu boy pia, I think it's just a toxic relationship, but at the end of the day, manze, my guys, please, isiwahi fika point mnashikiana silaha juu ya mapenzi. Isiwahi fika hiyo point.
Buda, oh, hujui mapenzi ni nini. I've seen people go, hata nisiseme, I'm a good example, man. Mapenzi ni shenzi.
Lakini usishike silaha. Hiyo ndo swali, hiyo ndo kitu. Okay, gender based violence exists sadly in our community, si ndio? Utapata kuna bibi anapigwa na husband yake ama hazi anapigwa na bibi.
Well, kuna kuchapwa, unajua kuchapwa ni kidogo ile kuchapwa nini, hatutazoeana.
Kuna kupigwa.
Kuna deputy na kuna principal hapa, una get? Yeah, kuna kuchapwa, alafu kuna kupigwa, alafu kuna kugongwa. Kuchapwa ni ile kidogo yenyewe, unachapwa tu kidogo hata maneiba wajui, unaona? Alafu sasa kupigwa, maneiba wanajua. Alafu kugongwa ni ile unakujiwa huko chini, msemano unaishi fourth.
Unafuatwa.
Unaishi fourth floor. Unachukuliwa ground floor. Nyaunyo nyaunyo. Hadi unavurutwa na nywele kwa stair. Hiyo ndo sasa like ni tofauti tofauti, una get, ziko na steps.
Kugongwa.
Bara
Sasa I think ilikuwa imesurpass hizo steps zote.
ilikuwa imepita.
Juu ikifika place sasa nataka we maliza story yangu ama mimi nimalize story yako, unaona? So I think na table zikiturn, juu boy alikuwa anamwambia usicomplain nikizichukua. Alikuwa anamwambia usicomplain nikichukua hizo stuff.
Kwa hiyo nini clip?
Unaona? If I take the weapon from you, don't complain. Hiyo inakuambia nini? Huyu boy pia ako ready kufanya kitu yote.
Ashachoka.
Ni vile huyu dem amejipin. Unaona? So if tables turn, let's say huyu boy, si ni hasira imeleta hii yote. Huyu boy aend up amemalizana na huyu dem.
Ah, si mademu angekuwa kwa street side.
Femicide. I'm not against femicide. Niko na masista, niko na maauntie, niko na mama.
Mademu angekuwa kwa street side because unajua
Unaona? But na feeling kuna ka double standard fulani yenye I think
sisi as men kwa hii society ya saa hii, we do not matter, bro. You only matter to your mom and your dad and few siblings. You do not matter, man. Sasa nikwambie, sasa hii ukikosana na demu wako stage, sema hata pale raunda, anza kushika mabare, unajua
Hata kuchekelea.
tutatoa simu, bro. Eh, no man, na hizo ndevu zote, hizo ndevu zote unafunikwa.
Sasa wewe napigwa.
Na tunarecord for over one hour, tunarecord ukifunikwa mabare,
Maze over 1 hour mpaka machi ishe. Man, that's crazy.
basi mbili zijae ziende tao, wewe unafunikwa, yani story yako ishafika tao, wewe bado unafunikwa mabare.
Ishafika.
Sawa.
Eh, ni gori.
Then iturn around, ikuwe ni wewe una hata sasa umefanya nini, umemshtua akaanguka.
Ni kweli? Eh, kila mtu atakuvunja. Itakuwa mob justice, bro.
Ah, bro, umefanya nini ude kwanza, alafu ikuwe ni type ya watu wengi.
Ah, ah.
Aya.
Ako ni mali.
Umefanya nini ude matindo ule anaenda unarudishiwa kwa scene. Buda, tuambie mbona ameanguka? Haujamguza. Unaona? So kind of in a way sisi tuna matter when it comes to kupigania maboy.
Eh.
Unaona design ya ule Masai, kupigania wase wengi, ndo hapo ndo pali sisi as a men tuna matter, lakini ikifika ni tunapigwa na the other gender something,
Inakuwa tricky.
Tuna
But hiyo double standards, I think we should get rid. Kama ni ku champion against gender based violence, isikuwe ni femicide alone, because a lot of men lose their lives but no one ever talks about it. Unaona?
Watu wajali, man.
So please guys, kama wewe ni activist hapo nje manze, kindly consider, man. It's high time we push on both sides just for equity.
Na wanawake mjue place yenu,
Wapi jikoni ni?
mjue tu place,
Usikuwe hivyo, bro.
hata jikoni ni place yao, yaani haiwezi kuwa, bro, wanawake wajue tu place yao, man. I mean, we are naturally born with our places. Unaona venye wewe ukikaanga kejani hivi, umeamua leo unataka kukaa kejani, umekaa imefika seme 10, una feel tu this is not your place, feel tu unafaa tu kuwa huko nje. Ndo venye tu pia wanawake wanafaa kuwa wanajua, man, this is our place, hatufai kuwa tunang'ang'ania na the other.
True.
Sisemi ati sasa ukae kwa nyumba juu mtu wako ana zi wewe kama unaweza enda kutafuta, just know you are, wewe jua tu, man, as a lady, this is my line, sifai kucross hapa
Wewe tafuta. On to the next thing, manze MJ. So kuna hizi stories za wildfires zenye zimehappen Los Angeles.
Majuu.
Umesikia hiyo story?
Nimesikia sikia, nimesikia sikia.
Umeonaona kwa mi nilikuwa na cheki cheki kwa mtandao. Eh, manze, hiyo moto ilikuwa ngori.
And the pilots wenye wanafanya firefighting, those people skilled, skilled.
Eh, manze.
Kama pilots wanafanya kazi nzuri
Eh, manze, heshima kwa mtu, heshima kwa pilot na bado kwa firefighters wale walikuwa na manze,
na firefighters hao watu wamefanya kazi yao.
fanya kazi diligently.
Tukicompare na response yetu mtaani, should improve.
Hata nilikuwa naona drill fulani ati wanafundishwa Kenya, wako ka training.
Should improve.
Mazee, gari haina maji
Asi hivyo ndo inakuaga. Unadhani moto ikianza kuwaka pahali inakuaga si unapiga simu, then wanashika simu ndo wanaenda kuweka gari maji,
Wacha we
si inakuaga hivyo? Ukishashika simu ndo wanaenda kuweka gari maji, alafu hiyo gari sijui kama ushaipatana nao highway,
nishaipata.
hiyo gari kind of na feel like kama uko in charge hapo na unaona hii show, manze, nipe kazi ya kuendesha hiyo gari. Whoever drives that vehicle, huyo mtu ajui kuendesha hiyo gari 25 to 30 kilometers per uta rescue nini?
Unadai enda nafuendeshe kaya jaba. Walai, kila kitu ukifika imesha ban.
Kila kitu kifika imebana. Hiyo gari inafaa kuwa inapepea. Ushaona gari ya jaba kitu kaa hiyo?
Gari ya jaba.
Hiyo gari inafaa kuwa tu time unapiga simu makarao na deploy na clear barabara pale inapita, unaona,
By the way inafaa kuwa hivyo. Alafu unapata tuna prioritize ma MP sijui manini.
ndo wanafunguliwa mabarabara na kuna vitu important
Manze, kuna day nilikuwa tao. Kuna day nilikuwa tao manze. Mpaka kila kitu ilifungwa. Juu kulikuwa na mkubwa anapita hapo.
juu kuna MP anapita.
Like what? Vitu zinaungua huku hivi.
Alafu sasa uende upate road imefungwa, we ni firefighter juu kuna mkubwa fulani anapita.
Juu kuna mkubwa fulani anapita.
Damn, man. But back to the story ya story za LA fires.
Kali.
Nasikia there's a theory behind it. Not so sure if it's very true, it's still a speculation. So allegedly inasemekana that gava ya Mayolo, acha niseme Mayolo juu sitaki tashwishi.
Wanaleta confusion.
Panaleta confusion. So gava ya Mayolo, si mnajua ile iko wapi? So gava ya Mayolo inasema there's a project they want to kick off in 2028, ama it should be done by 2028, either of the two, ya kujenga a smart city in Los Angeles. So these fires inaweza kuwa cause ni nani? Gava.
Gava.
Kwa sababu all the insurers, insurance company zote zenye zinakwanga zimecover wase against fire, wote wali pull out months before the fire, wote wali pull out.
Before fire. Wote.
Na hizi si unajua majuu vile kuko like kuna hizi zinaitwa fire hydrants za maji, si unazionanga?
Zote hazikuwa na maji ya.
Zote hazikuwa na maji. So what are the odds?
Na ni business, bro.
What are the odds?
Somebody's business.
Unaelewa?
I get.
So manze, si tunateta serikali yetu manze, ama ndo hizo vitu bado zifanyika Toi Market na Giko.
Gavani Gikosh ni lukumoto.
Nilikuwa nasikia kuna jamaa anasema ati ni luku moto imewasha huko, ilikuwa inafaa ikuje Giko.
Gikosh. Gikosh ni lukumoto. Yeah. Unaweza pata si luku za Gikosh zinatoka maji. Unaweza pata ni
Ndio nasema luku ilikuwa moto sana ikawa
the same thing, luku ilikuwa moto sana. Ikaanzisha moto ile. Una get. Yeah, but it's so sad. Kuna street nimeona kwa hizo maclip za huko majuu. Manze, maLamborghini za wase karibu 11.
Zimeban, zimeban.
Manze zimeban. Ah, painful, man.
Na imagine hakuna insurance. Hiyo ndio kitu inaniuma zaidi. Uko na hiyo mali yote juu wildfires have been there, unaona?
So wase wamekuwa wakijiinsure juu wanajua kitu inaweza tokea, eh.
Hata achana na exactly. Na utake kujua kila msee alipull out. Every insurance company in Los Angeles walisema by the story ya moto wakitumia excuse ya ati it's too much now, like fires zimekuwa frequent, so ni kama wanakula hasara.
Design.
But no, kuna ganji imetembea hapo, my guy.
Somebody's behind it. Someone's behind it.
Yeah, someone lazima.
Kuna mtu anakula vizuri.
Okay, zile naweza sema ni legit ni Australia, cause Australia unapatanga sinuko kwa makangaroo.
Australia pia kuna moto.
Australia kuna kwanga na legit forest fires, unaona?
Kuna forest fires. Australia ndio kuna hii the world biggest oldest forest ama nitangwaje?
I'm not so sure gani.
Nitangwaje? Tuachane nayo. Leave it.
Okay, ile biggest najua rainforest ni Amazon.
Amazon, si iko Australia?
Amazon iko Amazon iko Brazil.
Haiko Australia?
Amazon iko Brazil. Australia kuna there's a very large population of kangaroos.
Masikuwa mbali.
Na hiyo time wase walikuwa mpaka wanazisave juu zilikuwa zinaungua. So Australia ka dry season kakikam, unapata ile jua kuna tokea some forest fires, unaona?
Wanasema kangaroo. Moto inawaka.
Moto inawaka. So that is legit. Hiyo ni legit kabisa. Unaelewa? So hiyo I think hizi za LA, kwa sababu unapata nini zimekuwa like weeks before fire, kumekuwa na very many short circuits kwa mastori za stima.
Ni busy ya mtu. Steam.
Hata power lines zilikuwa zinapiga tu short all of a sudden.
Oh, wanajaribu kutrigger moto by all means.
Unajua blackout majuu for one minute, eh? Unajua blackout majuu ya one minute inakuanga kwa news, sika huku Africa, let me say Kenya, stima imepotea siku 3, watu wana medi tu, watu wana medi.
Majuu. Stima imepotea siku 3.
Mahali kaa Nigeria hata hakunanga stima, ni generator.
Wewe unasema nini? Siku South Africa stima ilipotea, stima ilikuwa like ilikosa kupotea for 2 days. Unajua ili trend like something new, something new.
Walai, si unaona Nigeria, hata ukisikia wa Nigeria wakibonga, they are very loud juu ya generator, so wana competing na sauti ya generator.
Unaona?
No, it's a fact.
Una shout ndio ushinde generator na kelele.
Oh, oga, eh.
Unapata hiyo design.
Nakupata.
So inakwanga kitu. My bro-in-law alikuwa ametravel kwenda Nigeria some time back, I think 2 years back. Akaniambia, "Buda, huko hakuna stima." Kwa sababu gani? But them, they have a valid excuse. Ni juu petroli huko ni cheaper kuliko kulipa lights.
Maji. So you'd rather tumia generator than kulipa token.
Diesel na petrol unaweka tu kwa generator yako na uko fresh.
Na uko sawa.
Lakini sasa utaongea na sauti ingine, buda. Okay. Nataka tu jump kwa hii story ingine. Buda, sahii juzi nilikuwa na mtasis, nikaona mazee vile analea watoi wake, so buda nikajiambia, if it was back in the day,
Kina Jaden na kina Kaden.
kina Jaden, Kyle, my guy, ingekuwa back in the day, back in the damn days, ay, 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 my guy, hatunaangalia chakula ya mgeni, my friend.
Kai. Wewe unasema nini? Kukaa kwa nyumba kama mgeni yuko ili kwa makosa. Tu wewe ndio ulikuwa unachua chance ya kuangalia food. Mimi kukaa kwa hiyo nyumba.
Tricky.
Unajua umetoka kucheza bano, so umeparara, unataka kuja kukaa.
Umejaa vumbi buda, kutoka kichwa hadi kwa mguu, umezungusha mpara huko the whole day,
Umejaa vumbi. Unataka kuja kukaa na mgeni.
jasho imeshikana na vumbi.
Yaani makosa, bro. Yaani uko na matope kwa uso.
Manze.
Yaani kichwa ni white. Na so, sasa ujue ni saa ngapi? Ni around saa 6, saa 7, si ndio?
Hiyo. Kajua kametandika,
We tuseme by any chance uli happen kuoshwa mapema. By saa 9 unafaa kuoshwa tena juu venye unakaa.
unasuguliwa na machungu buda, ukaambia wewe.
Mi kwanza sistangu. Unaona hizi mbio, sijui kama wewe umegrow pale watu hiyo walikuwa wanakimbia wakiitwa waoge.
Ai buda, buda,
Buda, mimi nilikuwa ukisikia msee ameitwa kuo, ukiona msee amepita vu, unajua huyo alikuwa ameitwa aoge.
vitu mbili zilikuwa zinatoa watu mbio, kuoga na kuitiwa lunch.
Kuoga, kuitiwa lunch. Ah, game imeshika, unaitiwa lunch, unaenda wapi?
My G, unacheza.
Disappear.
Disappear. Kwanza kuna time, kuna day fulani tulikuwaga na boys wetu fulani, tumezoea ku ile mnahepa mtaa. So tulikuwa tunaishi at the time tulikuwa tunaishi Pango. So Pango tulikuwa tunaenda Park Road. So ndo ufike Park Road utakuwa umevuka barabara mbili. Utakuwa umevuka, kuna road inaitwa Juja Road, alafu sasa uvuke Thika Road ndio uende side ya Park Road. My guy. Huku wangu unajua vile mzazi amejua. Ashapata intel. Wewe nangojea tu.
Ukirudi jioni unangoja.
Nangojea tu. Sasa kulikuwa na boys fulani alikuwa neighbor wetu. Ah, kijana alikuwa anaona wo. Ah, alikuwa anaona wo.
Akienda arudi.
Sasa madhake ana influence madhangu. Kwani mimi nitaachwa buda? Kwa tunaepanga, tunarudi tumejaa vumbi.
Lala chini.
Eh, mlikuwa wapi? Tulikuwa tunacheza ball. Oh, nafikiria sijui mlikuwa Park Road. Inaanzia hapo buda.
Mimi nakumbuka kuna time this, lakini kugrow ni mzuri, bro. Kugrow ni mzuri. Nikiwa mdogo nilikuwa unatumwa tuseme hata unatumwa kwa duka ama mimi nilikuwa kuna incident nakumbuka ni nimetumwa dawa. Don't know it was Septrin or Strepsils, one of those. Nikaenda nikachanganya jina.
Kuna cetirizine.
No, Cetirizine sikuwa na Cetirizine was not there, but kwanza Cetirizine bado ilikuwa imekam.
It was too complex hata kushika.
Bado haikuwa Cetirizine ni dawa ya juzi. Hiyo jina ni je wasoma anza kuitumia juzi juzi.
Strepsil.
Kati ya Strepsil na Septrin, one of those.
Oh, most probably ni Septrin.
Enda ulete Septrin, alafu unaenda narudi na Strepsils.
My dear.
Unatandikwa
Natupa tena.
alafu unarudishwa. Yaani mwambie nimepata
Sasa ni uende hapo kwa chemist uanze saa kupiga mahesabu vile utaambia huyu jamaa.
kupiga mahesabu venye utarudisha hii dawa. Sasa ushatandikwa, macho ni red.
Macho anajua woi aka kamefanywa mbaya.
Umetandikwa
Na ile design unatumwa shop. Mimi nakumbuka nilikuwa natumwa shop. Umetumwa mayai ya kienyeji na unga ya ndovu. Budo umeenda, umefika shop umechanganikiwa.
ndovu ya kienyeji.
Ndovu ya kienyeji na mayai sijui ya nini. Unga ya kienyeji na mayai ya ndovu.
Msee tukaa kuangalia like kijana, what are you using?
Kuna ka clip nilionako katoi. Katoi kanaulizwa, we, umetumwa nini? Umetumwa mayai ya ndovu na unga ya kienyeji. Ulikuwa unaenda ukiimba kiberiti, soda, sijui nini.
Lakini sikupenda kwa watoi and me, according to venye life iko sahii, naweza sema watoi wa sahii wana enjoy.
Manze. Watu sasa ni Cocomelon, my guy.
Wa sahii wana enjoy. Sahii mtoi analia, 1.5 year old kid analia na poa simu. Shika hii.
Na anajua kuoperate.
Anachukua hadi anyamaze, hadi ajiseti kwa kiti yenye kama mwenye nyumba, kama mwenye nyumba na anyamaze.
Ajiseti na umsahau, usikii. Na utamsikia tena.
Mimi nakwambia ilikuwa ukilia, tuseme mother alikuwa anatoka nje, unataka kulia, alafu anamaliza kutoka nje, akirudi manze anakuja na kilio, anakupa kilio moja deadly hadi unabidi tu unyamaze.
Viti, beating. Madhangu alikuwa anaona anafanya kitu ya ufala, ananiambia, "Kijana, mwili nakuasha. Siku mingi hujagongwa."
Umekalia kabla upigwe.
Mwili nakuasha. Ah, ah, iwashi. Madhe alikuwa gaji. Siku hizi amechill mpaka namwangalia anasema, "Ma, yaani wewe ndio ulikuwa unaninyorosha. Sasa tunapiga story nikaa si ni mabeshte." Ati ah, ananiambia it was a necessity, it was very necessary.
But ilikuwa very necessary. Mimi nakwambia hiyo beating, kind of hiyo beating imenijenga, bro. Mi
Ah, lazima watu okay.
story for another day. But hiyo beating
Watoi siku hizi wanakuwa manze, niko na kabro kadogo manze, juzi alikuwa ameletea madha ngori. Sijui aliambiwa sijui nini. I think ilikuwa story na PS. Nilikuwa nimepitia kwa madha.
Kawakababa.
Nikasikia tu a glimpse of the conversation. Ah, ilibidi pia mi nimemuonesha buda. Amekuwa mwanaume.
Hii nyumba kuna watu wa big kukushinda.
Umekuwa mwanaume. Ni wewe na mzae, si ndio? Mwanaume mmoja na mzae mwanaume mwingine.
Pahali ni mbili hapa.
Mwambia buda, hii mchezo unacheza.
Ni nyumba si yako.
Alafu unasikia madha. Ah, wachana naye. Yaani watu wa siku hizi like sijui kama ni times zimechange. I don't understand the logic behind, but back then vita was real.
Hata times zimechange, alafu unajua mother pia anaenda kiza. Mi hata bro wangu mdogo pia kidogo aja beating nimekula na beating. Mi kwanza nakumbuka kuna time pia nye.
Sema, kwani unaogopa? Iko nini?
Sasa hivi nimelipiwa tusho, nafaa kwenda tusho base fulani ilikuwa baba inaitwa Super Academy.
Ehe.
So nimelipiwa tuition. Ede ya kwanza naenda naona si unajua shule zimefungwa. Mbogi wase wanacheza yani unasikia tu venye wanachora tunacheza bano, tunacheza bano, tuende kuunda magari za waya, wamalize waende light, kuna place.
Unaenda tuition. Magari za box, za waya, waunde kila aina.
Bro, wewe unaenda tu show. Una buda, hizi vitu zote naenda kumiss.
Na hata man, na holiday imeanza, mind you.
Ngori. Holiday ndo imeanza.
Yeah.
Tumeingia, nikaingia tusho siku mbili tatu, nikasema hapana. Hizi game ami lazima nicheze cheze game kidogo.
Manze,
Sasa nikakuwa najengwa do ya tusho, badala ya kwenda tusho naenda ziara zangu.
una branch.
Sasa makosa nilidu, nilikuwa asubuhi badala ya the first 3 days nilikuwa napitia kwa aunti yangu, nachukua kuzo wangu, kwa aunti yangu ilikuwa
Una recruit members ndio usimalize solo.
ndo nachukua kuzo wangu ndo tuingie naye tusho. So natoka Bangu napitia Oriadu, tunaenda Baba. Day 1, day 2, day 3. Sasa unajua aunti yangu ashakram, hii ndio mtindo atakuwa anakupitia, mnaenda.
Ashajua kuna ka routine fulani.
Sasa like the fourth day nikamiss. Kajua, kawaida ni mtu anaweza miss siku moja mbili. Mzee wangu akaingia tusho peke yake. The fifth day pia nikamiss. Mzee wangu akaingia peke yake.
Sasa ni bano tu umeenda kucheza.
Kama enda kucheza, sasa unajua siwezi enda kucheza na Mbogi. Sasa naenda grao holi. Kuna grao fulani Bangu inaitwa Holi.
Ah.
So naingia grao holi. Sasa ball. So kuzo wangu akarudi akaambia aunti yangu, na Mike hajakuwa kinini shule. Mike hajakuwa sasa si unajua routine imebreak.
Kwa sababu hukupitia kuzo. So ume break routine, anajua hajaenda.
Mike hajakuwa akitokea chuo.
Damn.
Aunti akapigia masa. Nishang'ara on a Monday bro, nishapoa do.
Unajua uko mafutani na siingi.
Naenda kucheza ball, nishamaliza kucheza ball nikule lunch nirudi mtaa.
Nirudi mtaa.
Shang'ara nimebeba bag. Ile naenda kutoka hivi. Juu hiyo si hiyo call venye iliingia asubuhi nilijua tu basi.
Kuisha.
Hii call ni auntie.
It's over, man.
Acha ni hepe. So ni chai haraka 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 nikachukua bag sure. Naenda kutoka hivi Mike, hebu ngoja.
Nenda wapi?
Kaa hapo. Hebu kaa hapo, nishachukua kila kitu. Kaa tu hapo.
Nachelewa.
Nachelewa. Kaa tu hapo.
Kuja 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 hivyo vile uko.
Alafu
Ngoja ngoja first. Wa
akamka pole pole. Sijui akaambia Buda nini, nikaona tu Buda ameenda akafunga mlango.
isema majirani.
Nilipigwa vita sasa majirani utafanya. Nilipigwa vita manze, mtoto sasa akipigwa, hiyo ni court.
Anazirai.
Hiyo ni court.
Anazirai.
Buda ananinyorosha huku, madha huku.
Tulikuwa tunaitaga merry go round.
Nang'ang'ana na mlango.
Mlango imekukataa pia.
Mlango imekataa. Alafu ile nini time siko share tu horror movies. Time umetense sana unatetemeka.
Eh. Unashindwa na kufanya normal task.
Sasa umefika kwa mlango, ndio hiyo
Adrenaline pump.
unaguza mlango unatetemeka. Mlango funguki.
Unajua nikitoka hapa wanioni mimi.
Kuja hapa.
Unarudi square one.
Beating nilikula hiyo day.
Eh.
Hiyo ni beating sitawahi sahau. Na najiambiaga
Alafu mzazi anakumbuka jo mazee vile nimehustle hii do alafu inongo haingii tuition.
manzee, alafu ya.
Ah, ya. Eh, damn bro.
Hizo ni vita mtoi wa sahii akipigwa
Ah, nazirai man. Watu wa sasa ni masofti.
na dedi.
Masofti like literally.
Watoto wa Cocomelon na Selma.
Kuna msee aliniambia in the next 100 ama 100 years ama 10,000 years kuna watu watakuwa na watu watakuwa wamezaliwa watakuwa na mikono bigi na macho bigi juu ya kutumia simu.
Kwa nini?
Ati evolution eh.
Oh. Sa simu ala basi simu.
Sasa yeye anakuanga na believing in science. So nikamwambia one thing with science, acquired traits cannot be inherited. Juu kama umeelewa. Acquired traits cannot be inherited. Juu haiko kwa gene. Unanipata? Unless something happens yenye ina alter genes zako. Then mtoi wako na wajukuu wako wanaweza kuinherit. Cause kushika hii kikombe ama kuandika na biro vile tukiwa chuo ulikuwa unafuranga hapa kakitu.
Mimi sikuwahi fura.
Huko ulikuwa unaandika anyway.
Wanaandika bro.
So kuna vile tulikuwa tunafuranga.
Mimi ni hybrid. Mimi si binadamu.
Kuna vile tulikuwa unasikia kakitu kagumu hapa. So that is an acquired trait kwa hii mwili yako. Nika niende gym haimaanishi ndaza mtoto ameunga.
Mtu ameunga na get pata.
Unanipata hivyo sasa. So I don't know his method of thinking, but nikamwelezea na akang'ang'ania story yake akaniambia ngojea utaona nikaa tutakuwa hapo.
Kuna mtu anasema,
Niambia buda ngojea utaona.
asi tutaona.
10,000 years.
Asi inasemekana the dead are
Yeah man, kati ya Man U na Arsenal, gani kali kati ya Man U na Arsenal?
gani wewe.
What do you think? Today is the day.
Timu ni kubwa.
Leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe 12.
Timu ni kubwa na timu ni moja.
Timu ni Jamo.
Timu ni jam.
Manchester.
Manchester United.
Glory, glory. Buda man, you just kill my mind. Manchester United.
Manchester United.
Anashindwa kuongea au mzee unikatia. Unaona watu wa Arsenal? Eh? Tukipigwa lazima inakuanga the first thing.
That's the first thing. That's the first thing. Alafu na hii clip ya huyu jamaa ya Mtua unapendaga kuweka. Kuna timu moja EPL, kuna timu moja imeshindwa na mpira kabisa. They like it, they like it.
Ya Belmutua, ya Mkuru.
Wanapenda kutumia nini sana.
Wanavaanga red.
Wanavaanga red. Ati hataki kusema we know.
We know.
Na timu ni moja.
Eh, manze. But najua majamaa last week tulitoka hapa podcast after kushoot tukaenda tukaona game ya Live, turned out well. So we hope those spirits are still existing to today.
Leo tunapiga mtu.
But unajua ni FA Cup, so this is a knockout. So tukiwapiga leo wameenda.
Tunawapiga.
Arteta alikuwa anasema, coach wa Arsenal Arteta alikuwa anasema ati ball ya Carabao Cup ni tofauti na English Premier League. Ndio ball ukipiga ina fly. So walipigwa na Newcastle 2-0.
So wameenda.
So ana blame ball.
Ball ndio mbaya.
Ball ndio mbaya.
Si skills ama nini.
Ati we need to get used to this ball. Kila time wanatolewa wanatolewa.
Find an excuse bro, find an excuse.
Manze, looking forward to this game, man.
Ikikulemea unajipatia tu excuse.
Looking forward to this game. So far so good. Coach ako confident. Amesema team imekuwa ikitrain poa, well rested. Juu toka Sunday. Tulicheza game Sunday to Sunday.
Mpaka jana. Hata tuseme leo hawajazido juu ya game.
Yeah.
So team ni kubwa.
Timu ni kubwa.
Timu ni jamo.
Winning is our portion.
Manze.
Sisi tuna win tukitaka.
Nataka tupige Arsenali sana sana. Nataka kuona vile tutadefend hizo corners. 'Cause the last game tulicheza nao walitupiga bao mbili na ilikuwa kona zote.
Walitupigia kona. Kona zote.
But kuna team pale inaitwa aje team? Kuna team fulani Arsenali walicheza nao, hata nimesahau hiyo jina. Ipswich. Ni Ipswich? No, not so sure. Ayo walidefend hizo kona mbaya. Mnaleta hizo manini. Juu ana sijui wako na kanini fulani.
Kuna ka tactic.
Wako na tactic fulani, wanaweka watu kaa watano hii side, wanaweka msee mmoja huko na mwingine anainua kona. So yeye akiinua kona, wase watano wanaingia kama wameattack defense. So wanawachanganya.
Ule mmoja anabaki na clear shot.
So the only thing ni kuachia. Niliona hiyo timu inasukuma wase Arsenal hadi nje ya ground. Tokeni. Juu wanahinda vision ya kipa na nikawa wanamhandicap, hawezi shika.
Or like hawa watano focus yao hata si ball, hata si nini.
Wase watano wako nje, hawako kwa box. Hao ni distraction. Mwenye atafunga afunge.
Mwenye atafunga afunge.
Hata ikikuwa on goal yenu, shauri yenu.
Kazi yetu ni kuwafanya hawa kuwaluzisha focus.
Bana. Luzisha jamaa focus wasijue ni kile kinaendelea.
Venye kunaenda.
But I'm looking forward to how tutajua, najua lazima watatafuta kona.
Leo lazima tushinde. Lazima tushinde.
Kona, free kick lazima.
Sauti yako ikupotea bure last time. Ile nini tuliwapatia, the support we gave them.
Manze, after game sauti iligo.
Sauti ilienda bana.
Hata leo tukishinda, my guy, kesho. Kesho kwanza.
Kesho kesho ni mute. Unajua sign language. You have a few hours to learn sign language.
The last time. Nitanunua Strepsil ulikuwa umetumwa.
Hiyo Strepsils ilifanyanga nikikumbuka nikienda kwa chemist na
Unaiangalia unasema god damn. Kuna vitu zenye unapigwanga ukiwa mtoi hujaisahau.
si hawezi sahau, hawezi.
Hawezi sahau. Mimi nakumbuka kuna siku madha amenitishia maisha. Ati hizo mguu zako za kupiga piga lap huku ndazikata. Like, hey, mama rada. Madhangu alikuwa mrui.
Kuna boys wangu
Design anaweza kuambia eh?
Kuna boys wangu alikuwa na stay Kisumu. Alikuwa ananiambia yeye ilikuwa kibondeana na paro. Anaenda na baifegi. Johnny underage. Anaona kaa pale kwa street. Najiambia yeye ameshakuwa street.
Chokora.
Anaanza kuchapa. Hapana.
Ako wapi huyo jamaa sahi?
Man, unasikiza si, ako tu ako jiji anacheza chini, but atakuwa street boy, kijana mzuri, kijana mzuri.
Ni lakini hajakuwa street boy. Ay, ay. Ninja is moving different.
Anapiga hii forex. Piga forex hii.
Sasa tunaona.
Nadhani ndio watu wanakimbia hapa. I think he's owning a Subaru.
Ah. Ay.
Hii. Alikuwa akipigia story zake manze.
Manze wazazi tupitisha mbali.
Unacheka. Yaani unakaa hivi unajiambia yenyewe sasa unapitia.
Blanda.
Unapigwa hadi unamuona ndo kwa street. Akishavuta fegi zake akamaliza. Baridi ikimtandika anapiga.
Nimekujia sweta nirudi kwa streets. Mara nakwambia lala mahali umetoka.
Hapo kule.
Sasa lala wapi na sijatoka mahali.
Rudi pale umetoka kukaa nyuma ya base ya kushine kiatu.
Rudi huko.
Siwezi rudi huko madhe.
Noma. Rudi huko kutane na wale watu wanatembeanga usiku. My G, na nyora hapo kama umesimama buda.
Wakuibe.
Manze, as we conclude, we want to take this opportunity to thank Brina Solutions once again. So as we said in the beginning, tafadhali, if you have a business nini nini, kindly check out, tuko na website. Kindly check out brinasolutions.com. Instagram page, everything will be in the description. So yeah, see you guys manze. See you next time. Acha tuone vile game itaenda.
Juu ya Beringa with the two most bearded men in Nairobi.
Beringa Podcast. Kabisa man.
Thank you very much.
Wawili waraka.